Naam, karibu sana.
Alhamdulillah.
Leo tunakwenda katika mwendo gani Sheikh?
Leo bwana tunaanza na Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Tunaanza katika mji wa amani, jiji la raha,
Wengine wanasema jiji la gharama, wenyewe wanasema.
la gharama, eh? Naam, naam. Ni nani tutamkuta hapa?
Huyu bwana yeye anaitwa Jumanne Shaibu.
Jumanne Shaibu.
Yeye anapatikana pale Kibugumo, Kigamboni.
Okay. Ah, ipo Kigamboni.
Aha.
Okay.
Shairi lake tunaanza na kuambia maisha mitandaoni.
Maisha mitandaoni.
Mitandaoni.
Okay.
Sijui yana nini maisha mitandaoni.
Make je, yamehamia mitandaoni maisha ya watu ama nini anamaanisha? Naam, karibu sana tuone undani.
Naam. Kwa tunavyoishi sasa, huduma kwa mitandao, lengo lilikuwa hasa tupate mengi mafao, kumbe limekuwa kosa kila kutwa na uchao.
Ndio.
Maisha kwa mitandao imekuwa ni ujinga.
Ndio.
Mitandao leo hii katika kila makao, vyema hatuitumii wakati tulio nao, inapumbaza jamii wana na wazazi wao. Maisha kwa mitandao imekuwa ni ujinga.
Naam.
Kwa runinga na kwa simu na redio watendao, ni chache leo elimu halali wahimizao, twayaona ya haramu wenye macho tuonao.
Ndio.
Umekuwa ni ujinga maisha kwa mitandao. Kadhalika twasikia miziki tusikiao, dhahiri kwenye midia matusi watukanao, wanavyoyafurahia wenyewe watangazao. Maisha kwa mitandao umekuwa ni ujinga.
Naam.
Mitandaoni aibu hakuna la mshangao, uharibika mababu na mabibi sifa zao, hakuna usitarabu kwa lugha waelezao.
Naam.
Maisha kwa mitandao umekuwa ni ujinga.
Ndio.
Japo yapo yanofaa na wema wafundishao, yanayopoteza sana ujinga nisemao, hayo ndiyo yamejaa yana wengi watakao.
Naam.
Maisha kwa mitandao umekuwa ni ujinga.
Naam.
Wako watu hawachoki, si wachache watu hao, usiku haulaliki, wanakesha kazi yao, ni kubuni taharuki, maovu waenezao. Maisha kwa mitandao umekuwa ni ujinga.
Naam.
Tamati ndiyo ujinga wa sasa waufanyao, hawafikiri kujenga na mazuri wawezao, hufikiria upunga kubaki kwenye pungao.
Ndio.
Maisha kwa mitandao umekuwa ni ujinga.
Ni ujinga. Maisha kwa mitandao imekuwa ni ujinga.
Ujinga.
Yule mtu ambaye tunamheshimu huku mitaani tunakuja kumkuta katika mitandao anafanya vitu vya ovyo kabisa.
Na tafrani.
Wakati mwingine tunasema kwamba kwa lugha ya Kipemba tunasema kwamba ni babengwa, baba wa watu, babu wa watu, lakini huku unakuja kumkuta anafanya vitu vya ajabu sana, vya ajabu, havieleweki, maana ile heshima yake inapotea.
Na Vya ajabu ambavyo havieleweki. Na sasa hivi ukichunguza asilimia kubwa, zamani mimi nilikuwa nakumbuka humu kwenye mitandao, kwa mfano ukiingia Facebook, vile vitu ambavyo unavitafuta ndo vinakuja.
Okay. Vinakuja
Lakini sasa hivi vitu hata kama hujavitafuta, ukiingia tu kwenye Facebook pa inaletwa vitu bila kuangalia wewe mwenye simu ni mtoto mdogo, mtu mzima.
vile unaletewa tu. Okay.
Na sasa hivi watoto wengi, sasa hivi mtoto miaka 13, 14 ana simu, anamiliki simu.
Anamiliki simu na ni simu ambayo hata mimi siimiliki.
Wewe hata huimiliki simu 300,000, 400,000, wewe huimiliki.
Hatari.
Akiingia kwenye Facebook anaona mambo wazi wazi, kwa hiyo maadili yanaharibika.
Yanapotea na
Aha, na siku hizi watu umeingia mtindo wa kujirekodi. Mtu anajirekodi, pengine video hana nini ya kuirusha, lakini inakuja inaruka, anaathirika mtu mzima.
Okay. Anaathirika.
Aha. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo.
Hatari sana.
Na
Baadaye anakuja kujuta, hii imekuwaje? Maana pengine akikaa na kutafakari ile hali, maana binadamu bila shaka kuna wakati anakaa na kutafakari, anajikuta kwani nimefanya hivi?
imekuwaje Naam.
Lakini vile tu kuwa karibu na mitandao kiasi ya kwamba hata ule ikakuendesha akili yako kwamba fanya hivi unafanya.
Nafanya.
Okay.
Kwa hiyo nimpongeze, amelitunga uzuri shairi lake na amefikiria mbali. Sasa hivi mitandao imekuwa ni msumeno, inakata huku na huku.
Okay.
Ukitumia kwenye kheri linakwenda, ukitumia kwenye shari linakwenda.
Bila shaka.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu.
Okay, ni mtu mwenyewe tu maana kujifahamu na kujitambua.
Ni mtu mwenyewe.
Haya bana, asante. Hiyo ama hilo ni shairi la kwanza kutoka kule katika mkoa wa Dar es Salaam, na alhamdulillah tumeshapata kujua ni zaidi zaidi kuhusiana na masuala ya mtandao hayo, na kila mmoja anatakiwa kuchukua ujumbe na ukumbusho huo, hatimaye basi kufanyia kazi, na basi mitandao hii tuitumie katika kheri, na tukitumia katika kinyume chake itakuwa ni shari. Alkadhalika tutapata madhara makubwa sana yale ambayo yanaanzia hapa duniani, ikiwa ni aibu, kudhalilika, kuaibika, lakini pia baadaye inakuwa ni hasara kubwa zaidi na majuto siku ya malipo.